Nataka tukasome andiko la Mungu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango ni wa 12 mstari wa 26 mpaka 31. Nasoma andiko hili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Inasema hivi: Ndugu, tuseme nini basi? Mnapokutana pamoja, mmoja aimbe wimbo, mwingine atoe mafundisho, mwingine awe na ufunuo kutoka kwa Mungu, mwingine atumie kipaji cha kusema kwa lugha geni, na mwingine afafanue yaliyosemwa. Yote yawe kwa ajili ya kulijenga kanisa la Mungu. Wakiwa watu wenye vipaji vya kusema kwa lugha ngeni, waseme wawili au watatu, si zaidi, tena mmoja mmoja, na aweko mtu wa kufafanua yanayosemwa. Lakini kama hakuna awezaye kufafanua, basi mwenye kusema lugha ngeni anyamaze mkutanoni, aseme na nafsi yake mwenyewe na Mungu. Kuhusu wale wenye kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu, waseme wawili au watatu, na wengine wayapime maneno yao. Ikiwa mmoja anaposema na mwingine kwa kusikiliza amepata ufunuo kutoka kwa Mungu, basi yule anayesema anyamaze. Maana nyote mwaweza kutangaza ujumbe wa Mungu mmoja baada ya mwingine, ili nyote mupate kujifunza na kutiwa moyo. Ani mstari wa 31 narudia. Maana nyote mwaweza kutangaza ujumbe wa Mungu mmoja baada ya mmoja, ili nyote mupate kujifunza na kutiwa moyo. Amen. Hilo ndio andiko la Mungu. Andiko la Mungu linatueleza vile Mungu alivyo Mungu wa mpangilio. Na Mungu anataka kila kitu kifanyike kwa wakati wake, na kinapofanyika ule wakati, kila mtu awe ako makini wakati lile jambo linalofanyika. Lakini nataka kuzungumzia yale madhehebu, majengo ambao yamekusanyika mahali. Unapata ya kwamba kuna mahali kuna majengo kama 10, 20, majengo mengi ya kuabudu. Na pale mahali unapata ya kwamba unapoingia mahali kama pale, unapata kuna wengine wanaimba, unapata kuna wengine wanahubiri, unapata kuna wengine katika ibada ya ushuhuda, kuna wengine wanatoa sadaka, kuna wengine katika ibada ya kusifu, kuna wengine katika matangazo fulani. Lakini unapata kwamba hawa watu wote wako kwa Mungu na wanatumia vyombo vya kupaza sauti. Na unapata kwamba sio kanisa moja, ni makanisa kama 10, 20, 50 yamekusanyika mahali. Lakini haya makanisa, kila kanisa liko na taratibu zake. Kuna ile inaanza ibada saa 2, kuna wengine saa 4, kuna wengine mchana. Lakini jambo kubwa hapa ni ya kwamba kama hawa watu wanasema ya kwamba wako upande wa Kristo Yesu, basi andiko hili la Wakorinto 12:26 mpaka 31 lina wakashifu, linakataa yale wanayotenda mahali pale, kwa sababu wengine huwa wanaimba na wengine huko wanahubiri. Na hapo kama wewe umeenda mahali pale na umeenda kwa jengo fulani wanahubiri na wengine wanaimba, na kuna wengine wanasikia kuna ushuhuda pale, na kuna wengine wanasifu mahali fulani, na kuna wengine kuna matangazo. We mtu mmoja hauwezi kuyashika mambo haya yote, na hautaweza kuweka akili zako zote kwa umakinifu mahali penye huko usikilize yale anayosema, kwa sababu unaposikiza haya kuna mengine yanatokea kwingine unayasikiliza. Unaposikia pia yale kuna mengine.
Na kulingana na Mungu, Mungu anasema ya kwamba tunapokusanyika kuabudu, tufanye kazi yake kwa utaratibu. Kama kuna uimbaji, wacha tuimbe sisi wote tumalize, tuende kwa mahubiri, watu wasikie mahubiri. Kama ni wakati wa unabii, lakini ni tofauti sana na yale majengo ambayo yamekusanyika na hata ibada nyingi siku ya leo. Kwa sababu ibada nyingi siku ya leo utapata kwamba kuna huyu anaongea hapa kwa ndimi, kuna huyu anaimba hapa, kuna yule anaabudu pale, utapata kuna mwingine anaongea mahali, anaongea kitu fulani, unapata mwingine anatoa unabii. Unapata ya kwamba ibada za siku za leo nyingi zimechanganywa. Lakini andiko la Mungu la siku ya leo halitapunguzwa kwa sababu ya dhehebu lolote. Neno la Mungu halitaweza kufeva mtu yoyote, awe ni pastor, awe ni bishop, awe ni mwinjilisti, awe ni nani. Kama ameondoka katika msingi, amepotea njia, anaposikia neno hili anafaa arudi. Neno la Mungu linahitaji ya kwamba watu wafanye kitu kimoja na watu wote wakaweze kukisikia, wakakipate, waende kwa kingine, tofauti na madhehebu ya siku ya leo. Wale ambao mmekuwa na hiyo tabia, huku wengine wanaimba, wengine wanatoa unabii, huku wengine wanasifu, huku wengine wako katika zaka, hii ni tabia ya shetani. Hayo sio mafundisho ya Mungu. Mafundisho ya Mungu ya kwamba kama ni wakati wa sadaka, watu wote watoe sadaka. Kama ni wakati wa kumsifu Mungu, kila mtu akamsifu Mungu. Kama ni wakati wa kuabudu, wacha kila mtu akaabudu. Hilo ndilo andiko la Mwenyezi Mungu. Na kulingana na vile Mungu amesema hapa, amesema ya kwamba na mmoja baada ya mmoja. Cha kushangaza unapata kwamba kuna mwimbaji alikuwa anaimba, hajamaliza, mwingine ameshaingia ndani ya ule wimbo. Na hata anapoingia ndani tena anatoka katika ule wimbo analeta mwingine, na hata anapofanya hivyo tena kuna mwingine pia anakuja tena anamhijack. Hii ni tabia ya Freemason, Illuminati, tabia ya shetani mwenyewe. Unaposikia Illuminati na Freemason, huyu ni shetani mwenyewe. Tabia za watu kama hao ni tabia za kishetani, na tabia hizi zimeingia mpaka miongoni mwa watu ambao wameamini Mungu. Na hii ni tabia ambaye Mungu amekataa. Madhehebu ambaye yamekusanyika mahali, madhehebu 50, 10, haya madhehebu yanafaa yafungwe kwa jina la Yesu, ibaki dhehebu moja. Na ile dhehebu ilikuwa na mpangilio ya kumwabudu Yesu Kristo Mungu wa kweli. Kama wanalisikia hili tangazo ya kwamba madhehebu ambapo yamekusanyika mahali, kama uko mahali ambapo kuna madhehebu yamekusanyika, ujumbe huu ukafikia kila mtu akapata kuujua ya kwamba madhehebu yale kulingana na Mungu yanafaa yafungwe, likabaki dhehebu moja mahali pale, na watu wakakusanyika mahali pale wakamwabudu Mungu katika roho na ukweli, tofauti na siku ya leo, kwa sababu siku ya leo watu wengi wanafungua madhehebu, nyumba za kuabudu kwa sababu ya malengo ya faida yao. Wengine wanafungua kwa sababu ya vile wametumwa na mjomba wao shetani. Amewatuma, ni kazi amewapatia ya kwamba wakafungue majumba haya wakapotoshe hata wateule wa Mungu. Ndio utaona kwamba hata watu wengine waliokuwa upande wa Mungu wameiga hizi tabia za kishetani, wamezikubali. Hata ukinapoangalia upande wa mahubiri utapata kwamba kuna wachungaji wameiga tabia za wale wachungaji wa kishetani. Utapata kuna waimbaji, kuna manabii, hata kuna wainjilisti wametoka nje na kuhubiria watu wakiiga mifano za zile kurusedi za kishetani, tofauti na mawazo ya Mungu. Lakini wazo moja la siku ya leo ni ya kwamba kazi ya Mungu itafanya kwa utaratibu, na kazi ile inapofanywa ni kwa faida ya kila mmoja. Lakini cha kushangaza siku ya leo unapata ya kwamba kuna mahali kazi ya Mungu inapofanywa, pastor ako katika shughuli fulani, watu wengine wako katika shughuli fulani. Yaani pastor amejichukua yeye ni kama Mungu, amejichukua hata very special zaidi, amejichukua kwamba yeye ni mtu wa dhamana. Hawezi kukuja katika ibada ya uimbaji, hata kuja katika kwaya, hata husika, atakuja wakati wa kuhubiri. Atatokea tu kwa ofisi, anapata watu wamesifu, watu wameabudu, kama ni zaka zimetolewa, anakuja kuleta neno na kwenda. Hizi ni tabia za kishetani, kwa sababu kama wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu anasema ya kwamba na neno lolote ambalo linafanyika katika ibada, lile neno halifanyiki tu kwa washirika, vile watu wengine wanaita watu ati washirika. No, neno lile linafanyika kwa mchungaji, au ni mwinjilisti, au nabii, au ni mtume, au ni mwalimu, kila mtu.
Chochote kinachofanyika ndani ya jengo la Mungu kinafanyika kwa faida ya kila mtu. Lakini wachungaji wengi siku ya leo, watumishi wengi wamejitenga, kuna vitu wamejiwekea, watakuja masaa fulani. Na wanapokuja utapata watu wanaanza kuabudu, wakianza kusema kuna nguvu za Mungu mahali hapa, sasa tukaribisha nguvu za Mungu. Ani wakati mlikuwa kwa hiyo ibada yote, hiyo masaa yote hakukuwa na nguvu za Mungu? Mlikuwa mnamwabudu shetani. Sasa Mungu amekuja ndio mnaanza kumwabudu. Haya ni mawazo ya kishetani. Hii ni njama ya shetani. Lakini kupitia kwa hili neno limetuambia kwamba na kila mmoja akatangaze neno la Mungu. Kwanza kila mmoja, unapookoka uko na neno la Mungu, unafaa kulitangaza. Sio lazima uitwe pastor, sio lazima uitwe mwinjilisti. Unapompokea Yesu anakupatia kazi, na ile kazi akupatia ukae nayo, anakupatia ukaweze kupatia wengine. Ndio maana amesema ya kwamba na kila mmoja akaitangaze, lakini kwa utaratibu. So, yale madhehebu ambayo yamekusanyika mahali, madhehebu hale yameenda kinyume na mapenzi ya Mungu na ni mpango wa kishetani, sio mpango wa Mungu. Kama uko na jengo mahali pale, jua hivyo. Kama ulidanganywa na shetani, jua ya kwamba Mungu ameshakwambia. Sasa wewe ni kutubu, usianze kupingana tena. Usitafute tena mawaida ya wachawi wengine wa kufariji. No, hata andiko hili linakukataza na unalielewa. Usianze kutafuta injili ya ujifariji nayo. No, andiko limesema kwa mpango mmoja, baada ya mmoja, injili ifanywe katika njia inayostahili. Lakini mahali pale ambapo kuna mfuriko ya madhehebu, ambapo kuna michanganyiko ya madhehebu, lakini hawafanyi taratibu ya kumwabudu Mungu, kila mtu ako na shughuli zake, huku akisifu, huku akiimba zaka na nini, hii yote ni mipango ya shetani. Na haya yote ni mambo ambayo Mungu ameyakataza, ya kwamba watu wanaohusika katika ibada hizi za kishetani waondoke ndani, na itakuwa ni vizuri. Sio ya kwamba hii mambo ya kufungua makanisa ni jambo kubwa sana kulingana na vile watu wanalichukulia. Sio hivyo. Kwa sababu siku ya leo watu wengi wako na tamaa, wako na kiu ya kufungua madhehebu. Sio kiu watu wawache dhambi, sio kiu ya kukomboa nafsi, watu waliotekwa nyara, watu ambao wameweza kukaa katika dhambi waondoke. Tamaa walio nayo, wakuwe na jengo, wapate wafuasi, wawapatie pesa, wakule, wasomeshe watoto, wafungue biashara. Hii ni tabia ya shetani. Lakini kama sisi tuko upande ya Mungu, hautaaibika. Hata kama ulikuwa na lile jengo mahali ambapo kulikuwa na mkusanyiko, msiaibike mnapopata hii injili. Fungeni yale majengo, muwe na jengo moja mahali pale. Watu watakuja, watu wenye wako katika majengo yale mengine yakuja mahali pale, mkuwe na ibada iliyo na mpangilio, ili watu wajue ya kwamba tuko upande wa Kristo. Lakini zile ibada ambazo mnafanya sio ibada za Kristo. Hiyo ni kugawanya Kristo. Kristo ni mmoja. Injili ya Kristo ni moja, haibadilishwi na kanuni wala sheria za serikali. Injili haitabadilishwa na sheria za watu wa teolojia na mawazo ya watu wa Freemason. Injili itabaki kuwa injili na itahubiriwa duniani kote kwa wale ambao watakaoiamini, na itakuwa ni vizuri. So kwa hayo machache ambayo umesikia tu, neno ni moja. Iwe ni kanisani, iwe ni katika ushirika, mahali popote ambapo mnakusanyika, fanyeni ibada ya Mungu kwa utaratibu mzuri, na kila mtu ahusika katika ile ibada kwa kila kitengo ambacho Mungu anataka. Kama ni uimbaji, tuhusike wote, tusiwachie waimbaji. Kama ni mahubiri, wa kila mtu ahusike. Kama ni wakati wa unabii, kila mtu ahusike. Kama ni wakati wa zaka, kila mtu ahusike. Na kile kipindi kifanywe, kitengwe kwa wakati wake. Na hata Mungu akazungumza katika kitabu cha Mhubiri ya kwamba na kila kitu kiko na wakati wake. Tunamaliza hicho kitu, tunaenda kwa kingine. Tofauti sana na ibada ya siku ya leo. So mchungaji, mwinjilisti, nabii, mwalimu, mhubiri yeyote ambaye ujumbe huu utakupata, usijifariji. Wakati dhambi imekupata, uwe nani, wacha kujifariji, ni kutubu dhambi. Siku ya leo kuna watu dhambi inapowapata kama ni washirika, watu watawaambia washirika mtubu dhambi. Lakini dhambi inapopata mchungaji, inapopata askofu, inapopata mwinjilisti, mtume, hapa hakuna kutubu. Hapo ni kuanza kutafuta sasa, kuanza kutafuta mistari kwa Biblia na kuanza kupingana Injili. Hapa mahali wewe upinge ukubali, hii Injili haitapunguzwa na hii Injili ni amina na haina mjadala. So mimi sitahubiri Injili atakuja uniunge mkono.
Mimi injili ninayohubiri sio hubiri mimi mwenyewe, ni injili imetoka mbinguni. So injili ambayo pastor atakapoisikia na kuanza kutafuta mistari na kuanza kubadilisha na kutaka ujumbe ambao utamfurahisha, hiyo ndio injili ya Freemason, hiyo ndio injili ya shetani. Lakini haya maneno ambayo nimeyazungumza, haya maneno ni amina, hayana mjadala. Mtu yote ambaye atasikia, uwe ni popu, uwe ni archbishop, uwe ni kardinali, mtu yoyote atakayesikia maneno haya ajua kwamba haya maneno hayana mjadala. Vile amesema hivyo ndivyo amina. Uende wapi, uende wapi, uzunguke, ufanye nini, hayatabadilishwa kwa utukufu wa Mungu. Na Mungu akaweze kubariki na neno la Mungu likaendelee kuzidi mbele.